Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Ni kwamba mambo yamekuwa mazito kwelikweli. Yule mmoja kati ya wasemaji au watu ambao wanasupport zaidi au mtu ambaye yuko karibu na WCB label, namzungumzia BABALEVO. Ni kwamba BABALEVO tunafahamu kabisa kwamba alikuwa yuko karibu sana na label ya WCB, lakini kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana ni kwamba kinaweza kikawa kimeaffect uwepo wake pale WCB kwa namna moja au nyingine, na pia vile vile kutokana na issue ambayo inaendelea kati ya BABALEVO, RAYVANNY msanii wa WCB, pia vile vile bila kumsahau mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu sana hapa Bongo Dar es Salaam, namzungumzia Fred VUNJABEI. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hivi karibuni tu ni kwamba tulikuwa tunamuona kabisa kwamba BABALEVO alikuwa yuko karibu sana na lebo hii ya WCB, lakini pia vile vile tumemuona akiwa yuko karibu pia na mmoja kati ya wamiliki wa lebo, sorry, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa hapa Bongo, Fred VUNJABEI. So ni kwamba BABALEVO alikuwa ana hang out pamoja na Fred, na pia vile vile tulikuwa tukimuona akiwa na ball na wasanii au watu ambao ni member wa lebo WCB. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kwa ghafla tu BABALEVO aliweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti ile bwana imezua mambo mazito kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba BABALEVO alikuwa na mahusiano mazuri tu na Fred VUNJABEI. So ni kwamba BABALEVO mwenyewe aliweka posti siku ya jana ambapo akaandika kwamba acha dharau, usijipe umungu, naona ushaanza kufanana akili na uchebe. Amemwambia, ameposti picha ya Fred VUNJABEI kisha akaandika hivyo. Sasa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba chanzo cha haya yote ni nini hasa mpaka BABALEVO ikapelekea aandike maneno haya kwa Fred VUNJABEI. So ni kwamba tumefanya uchunguzi wa karibu na tunafahamu kabisa kwamba Fred ni mtu ambaye yuko karibu pia na Karima Story. Karima Story amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamemtambulisha Fred kwa wananchi. Yani Kari amefanya mambo mazito sana katika swala zima la kupromote brand ya Fred VUNJABEI. Karima Story ana mchango mkubwa sana. So obviously ni kwamba hawa watu watakuwa ni washikaji. So Kari amekuja kudondosha siri ambayo imemfanya BABALEVO kuchukia mpaka kupelekea yeye kuja kuweka posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamzungumzia vibaya hivyo Fred VUNJABEI. So tukianza kwanza na hiyo posti ya BABALEVO ni kwamba watu walikuja waka comment mambo mengi sana kuhusiana na hiyo posti ya BABALEVO. Huyu hapa anaitwa Lodrick Mikala amesema kwamba yote sababu Fred ndo habari ya mjini, wivu ni mbaya. Huyu amehisi kwamba BABALEVO anamuonea wivu Fred VUNJABEI. Catherine Adamu 313 akaandika kwamba itakuwa Fred kakataa kumpa mimba BABALEVO, maana yeye watu wenye hela ndo anataka kuwazalia, sasa kakasirika. Huyu amehusisha na ile issue ya BABALEVO kusema kwamba angekuwa mwanamke angeshamzalia Diamond Platnumz watoto watatu. Sasa kama amegombana na Fred VUNJABEI, huyu amehisi kwamba hiyo ndio itakuwa sababu kwamba Fred amekataa kumpa mimba BABALEVO. Huyu hapa anaitwa QT4T amesema kwamba ukiwa chawa unatakiwa ukubaliane na yote. BABALEVO vipi tena hasira? Huyu hapa Baby Now Official amesema kwamba leo BABALEVO anasema sasa ni muda wa kurejesha heshima, uchawa bye bye tena, lakini mimi naona hii kiki muda si mrefu mara tutaona tena kwa Freddy anakunywa Hennessy. Huyu amehisi kwamba hizi bifu ile alianzisha hapa BABALEVO na Fred VUNJABEI ni kiki, bila muda si mrefu watakuwa pamoja. So huyu amehisi kwamba hii yote ni kiki, lakini Karima Story amekuja na kitu tofauti kwamba hii sio kiki wala nini. Inasemekana kwamba kuna kitu ambacho kimetokea. Tunakumbuka vizuri kama kwamba BABALEVO alishawahi kufanya interview na moja kati ya media za online media ambao alifanya interview pale kwa Zamaradi Mketema katika Zamaradi TV, ambapo alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na historia nzima ya maisha yake. BABALEVO alifunguka kuhusiana na vitu vingi sana mpaka leo hii pale alipo kwa Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho alikiadmit, kitu ambacho alikikubali yeye mwenyewe na kukisema ni kwamba alisema kwamba yeye ana tatizo moja, yani yeye yuko addicted, yani hawezi kujizuia na baadhi ya tabia kama vile kubeti na kamari. Yani hivyo ni vitu ambavyo BABALEVO yuko addicted navyo, hawezi kujizuia kuacha kucheza kamari. Ambapo alisema kwamba hicho ni kitu ambacho kiukweli kimemrudisha nyuma sana, kimemfanya awe hana maendeleo makubwa kama watu wengine ambao wanapata pesa kama yeye, kutokana na hiyo issue nzima ya kucheza kamari. So Kari pia amepita humo humo.
Karima Story amepita umoumo katika swala zima la kutoboa siri ambayo imefanya BABALEVO agombane na Fred VUNJABEI. Kari amesema kwamba mnajua kisa cha ugomvi? Amesema kwamba inasemekana BABALEVO alikuwa anaomba hela kwa VUNJABEI, yani Fred VUNJABEI, ili akomboe gari yake aliyopewa na Diamond Platnumz. Alafu VUNJABEI kamkazia kwa sababu anacheza sana kamari. Kamfundisha mpaka RAYVANNY. Huyo hivi karibuni anatimuliwa WCB. So ni kwamba inasemekana kwamba BABALEVO bwana alikuwa anacheza kamari sana kama vile alivyosema yeye mwenyewe. Sasa kuna katika kamari bwana, kuna ile issue nzima ya kuweka bondi kwamba unaweza ukacheza kamari then ukaliwa kupitiliza kiasi kwamba ukawa umeishiwa pesa, unaweza ukaweka kitu chochote kile cha thamani. Kwa hiyo BABALEVO alinunuliwa gari hivi karibuni na Diamond Platnumz Harrier. Kwa hiyo inasemekana kwamba Harrier yake aliiweka bondi katika mchezo huo wa kamari, lakini sasa ni kwamba pia vile vile imekwenda, yani Harrier imekwenda, hivyo basi BABALEVO akawa hana jinsi cha kufanya, ikabidi arudi kwa Fred VUNJABEI, mmoja kati ya watu ambao ana ukaribu nao na anajua kabisa kwamba wana pesa. Alirudi huko kwa ajili ya kwenda kuomba pesa ili akagomboe gari yake hiyo aina ya Harrier ambayo alinunuliwa na Diamond Platnumz, lakini Fred akakataa kuhusiana na swala hilo, na ni kitu ambacho kimemkera BABALEVO. Nadhani bila shaka ulikuwa kuna majibizano ya hapa na pale, ndio maana BABALEVO akaamua kuja kuposti kitu kama hicho, na inasemekana kwamba tabia hiyo BABALEVO amemfundisha mpaka moja kati ya memba wa lebo ya WCB, namzungumzia RAYVANNY, na yeye pia ameingia katika mkumbo huo wa BABALEVO kwa mujibu wa Karima Story amesema hivyo. Kwa hiyo ni inasemekana kwamba kuna mtu atafukuzwa WCB, haijajulikana kama ni BABALEVO au ni RAYVANNY, lakini hii addiction imekuwa too much kiasi hicho. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba nini kinaendelea? Lakini watu hapa wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na situation hiyo. Kwa mfano huyu hapa anafahamika kwa jina la Mnyama Sanga. Nyama Sanga amesema kwamba wapambe mtazidi kuibuka tu. BABALEVO mwenyewe amekuja akacheka akasema ni kweli aisee. Amecheka sana BABALEVO, kisha akacomment hapa kwamba ameweka emoji za kucheka kisha akacomment kwamba kweli aisee. Huyu hapa anaitwa Hafsa Hamadi 2018 amesema kwamba silipendi hili jitu mimi. Huyu hapa anaitwa Kim Kude amesema kwamba siwa huyu kidogo ameandika comment ambayo sio nzuri sana kuisoma. Huyu hapa anaitwa Official Josh Adei amesema kwamba kweli BABALEVO anacheza sana kamari, wanakesha na RAYVANNY Kariakoo mtaa wa Kongo. Huyu hapa anaitwa Mug Hayes amesema kwamba anatia aibu na mpua wake kama tarumbeta. Huyu hapa amesema kwamba BABALEVO ni kocho alichangamka, ni kocho aliyechangamka, anamuomba hela mwanaume, unamuomba hela mwanaume mwenzako alafu ukinyimwa unamtolea mapovu kisa kunyimwa hela ni umama. Muicheni BABALEVO aje geto kwa babu yangu. Huyu ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Chocolate Natalie amesema kwamba gari ilikuwaje mpaka aiweke rehani jamani. Huyu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu anaitwa Raba amesema, huyu hapa anaitwa Ginimbi Genius amesema kwamba huyo VUNJABEI mnamuona yeye ndo mgawa riziki, aende zake huko asiambiwe ukweli yeye nani, aache dharau. Huyu ameandika hivyo. So ni kwamba watu wamekuja na maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na situation hii ambayo imefanya BABALEVO amtolee mapovu VUNJABEI na kusema kwamba sio Mungu na akili zake zimefanana na uchebe. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na situation hii. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.